TAKUKURU TV, hizo ni baadhi ya shamra shamra kwenye ufunguzi wa mkutano mkuu wa kwanza wa TAWiAC uliofanyika Julai 19, 2025 jijini Dodoma. Mkutano huu umefanyika katika ukumbi wa Mesuma na kuhudhuriwa na watumishi wanawake wa TAKUKURU Tanzania nzima. Mtazamaji, TAWiAC ni umoja wa wanawake walio katika mapambano dhidi ya rushwa wanaofanya kazi TAKUKURU. Baadhi ya wanawake walioshiriki kwenye mkutano huu walikuwa na maoni haya.
Lengo la umoja huu kwanza ni kuwaunganisha wanawake wote walioko TAKUKURU. Hilo ni lengo la kwanza, tufahamiane kwa pamoja tukiunganisha na majukumu yetu ya TAKUKURU. Lakini kama wanawake tuna wajibu wa kipekee katika mapambano dhidi ya rushwa. Kundi kubwa la wanawake liko nje ya TAKUKURU ambalo linaathirika na vitendo hivi vya rushwa bila kujua waende wapi au bila kujua wafanye nini. Kwa hiyo sisi kwa umoja huu, malengo ya baadaye ni kuendelea kuwajengea uwezo wanawake walioko TAKUKURU ili waweze kufanya kazi ndani ya TAKUKURU, lakini vile vile na nje ya TAKUKURU kwa kuelimisha jamii madhara ya rushwa na ushiriki mapambano dhidi ya rushwa kwa wanawake ambao wako nje ya TAKUKURU. Na kama tunavyofahamu, wanawake ndio waathirika wakubwa. Wanawake hawa wana waume zao ambao wana kwa namna moja au nyingine wanakutana na hizi kadhia ya vitendo vya rushwa. Kwa hiyo tukishaelimisha wanawake, tutakuwa tumeelimisha watoto wao, tutakuwa tumesaidia kuelimisha na familia zao kwa jumla, hasa na waume zao, kwa sababu watakuwa wanajua nini madhara ya rushwa.
AIWAC ni kitu kizuri sana ambacho kitaweza kutukusanya wanawake wa TAKUKURU kwa umoja, ambapo kupitia umoja huu tutaweza kupata fursa mbalimbali ikiwemo kupata mafunzo ambayo yatatujengea kujiamini ili tuweze kushiriki katika kuomba nafasi mbalimbali za uongozi katika za wanawake. Lakini pia kupitia umoja wa AIWAC tutaweza kutoa elimu kwa viongozi wa taasisi zingine kwa umoja wetu namna gani washiriki katika mapambano dhidi ya rushwa, hasa rushwa ya ngono ambayo inatuathiri sana kisaikolojia kina mama. Tunaamini kwamba wanawake wengi wamekumbana na vikwazo mbalimbali katika kupanda vyeo, kupata safari za kikazi, lakini AIWAC itatuleta pamoja wanawake wote wa TAKUKURU. Tutashirikiana, tutakuwa bega kwa bega na tutaongeza upendo.
Mgeni rasmi katika mkutano huu ni Naibu Mkurugenzi Mkuu wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU, Bibi Neema Mwakalyelye. Akiongea na wajumbe wa mkutano huo, Bibi Mwakalyelye amesema umoja huo ni nguzo muhimu ya kuleta mabadiliko katika jamii ya Tanzania kwa kuimarisha misingi ya haki, uadilifu na maendeleo.
Tumekutanika hapa kwa mkutano mkuu wa kwanza wa chama chetu, chama ambacho tumekipa jina la Association of Women in the Fight Against Corruption, au kwa kifupi tunasema AWIAC. Kwa kuwa mkutano huu ni wa kihistoria na bila shaka utaendelea kurejewa katika mikutano mingine itakayofanyika siku za uhai wa chama hiki. AWIAC ni chama ambacho kimeanzishwa na wanawake wanaofanya kazi katika taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, wanawake ambao kwa hiari yao wenyewe tumedhamiria kwa moyo mmoja kuhakikisha jamii yetu inakuwa huru dhidi ya rushwa, huku tukisisitiza maadili, uwajibikaji, weledi na usawa kwa wote. Kama mtakavyokumbuka wengi wenu, wazo la kuanzisha chama hiki lilitokana na ushiriki wetu katika kongamano la kimataifa la mkutano wa wanawake wa vyombo vya ulinzi na usalama uliofanyika Dar es Salaam tarehe 22 mpaka 30 mwezi Julai mwaka 2023. Na sisi tulialikwa tukiwa tumepata mwaliko huo kutoka kwa wenzetu wa Jeshi la Polisi. Nichukue fursa hii pia kuwashukuru wenzetu wa Jeshi la Polisi Tanzania.
Kwa kutupa mwaliko huo, sababu umekuwa ni chachu ya matokeo haya tunayoona leo. Mwitikio ule mkubwa wa wanawake wa TAKUKURU katika ule mkutano ulikuwa ni ishara na ulitoa taswira nzuri ya wanawake kupenda kuwa pamoja, kuwa na umoja, kushirikiana, lakini pia kutuwezesha sisi kama wanawake kufikia malengo yetu bila kukwamishwa na aina yoyote ile ya rushwa au vikwazo vyovyote vile visivyo vya haki. Ni kuhamasisha usawa wa kijinsia katika sera za kupambana na rushwa, lakini pia kujenga uwezo wa wanawake katika kuongoza kupitia mafunzo mbalimbali ambayo tunakusudia kwamba yatakuwa yanaratibiwa na pengine kutolewa na chama hiki, ili sisi pia kama wanawake wa TAKUKURU tuweze kujiamini zaidi na kuchukua fursa zinazojitokeza za uongozi katika maeneo mbalimbali, lakini pia kukuza mtandao wa ushirikiano kati ya wanawake wa TAKUKURU na wanawake wa taasisi nyingine zinazofanana na zetu ndani ya nchi na nje ya nchi pia. Lakini tukaona kwamba ni muhimu chama hiki pia kijitokeze kuelimisha jamii juu ya athari za rushwa na umuhimu wa usawa wa kijinsia katika maendeleo. Ninaamini kwamba kwa umoja wetu, kwa kuungana, kwa kushirikiana, tutaendelea sisi mmoja mmoja na kama kundi kuwa chachu ya mabadiliko chanya katika jamii ya Kitanzania katika kuimarisha misingi ya haki, uadilifu na maendeleo.
Na mtazamaji, mpaka hapo tumefika mwisho wa kipindi chetu kwa leo. Hadi wakati mwingine, na kusihi endelea kufuatilia vipindi vyetu hapa hapa TAKUKURU TV.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.